Nani kama Wole Soyinka? Nani kama Wole Soyinka kwa uandishi bora wa play barani Afrika pamoja na nchi zingine za Kiulaya. Wole Soyinka alipewa tuzo ya uandishi bora wa play barani Afrika mwaka 1986. Lakini leo nitakuletea uchambuzi unaohusiana na mhusika mkuu kutoka play iliyoandikwa na Wole Soyinka, inafahamika kwa jina la The Trials of Brother Jero. Mhusika mkuu anafahamika kwa jina la Brother Jero au Brother Jeroboam. Title ya play hii The Trials of Brother Jero naweza nikasema kwamba ni direct title au yes, ni direct title, ni title ya moja kwa moja kwa sababu inamwongelea mhusika mkuu Brother Jero. Sasa title yenyewe imekatwa, yani jina haliko full, yani halijakamilika kabisa. Unaposema The Trials of Brother Jero unamaanisha kwamba majaribu ya kaka Jero. Sasa Wole Soyinka kama nilivyosema kwamba ni mtaalamu wa kusuka play kuliko waandishi wengine wa play barani Afrika, kwa sababu vitabu vyake huwa anavisuka kwa kiwango cha juu. Kwa mfano mhusika huyu anafahamika kwa jina la Brother Jero, badala ya mwandishi Wole Soyinka kumuita Brother Jeroboam. Jeroboam ni jina la kibibilia, lakini Wole Soyinka amelikata jina na kuliita Brother Jero. Sasa tumwangalie huyu mtume Brother Jero, jina lake ambalo limekatwa. Kwa nini amelikata mwandishi mwenyewe? Wole Soyinka amelikata neno Brother Jeroboam na kuita Brother Jero kwa sababu amelenga kuongelea fake prophet, yani watumishi wa Mungu wale wa mchongo, yani wale waongo wanaowalaghai waumini wao kwa ajili ya maslahi yao. Ndio lengo kuu la mwandishi Wole Soyinka kuandika play hii, kukemea na kutengeneza msingi mzuri kwa vijana wale wanaosoma literature in English na English language katika kipengele cha fasihi, ili waondoke na maarifa mengi pale wanaporudi mtaani au katika jamii, ili waweze kusaidia jamii kulingana na neno la Mungu linavyosema, na jamii iweze kukombolewa na hawa watu kama watume. Ndio maana amejaribu kugusa kuongelea wale watumishi wa Mungu, wale wa mchongo, yale wanaotumia dini kama maslahi yao. Ndio maana ameenda moja kwa moja kumuongelea huyu mhusika mkuu Brother Jero ambaye ni Brother Jeroboam. Ni mtume ambaye anatumia dini kwa ajili ya maslahi yake. Kwa mfano, yeye waumini anawaita wateja wake badala ya kuwaita worshipers. Pia huyu mtume anashindwa kulipa deni la pesa ambayo yeye alichukua kofia ambayo ni velvet cap kutoka kwa mhusika anayefahamika kwa jina la Amope. Alikuwa anamwahidi kwamba atakuja achukue pesa yake, lakini ile pesa hakuweza kumlipa. Na mwishowe huyu mwanamke Amope anakuja kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana na mume wake pamoja na Brother Jero mwenyewe. Sasa pia tunamuona kwamba huyu mhusika Brother Jero anaonekana kwamba mwandishi amemchora kama handsome, kwamba ule uhandsome wake au uzuri wake unaonekana kwamba ni mvuto tosha kwa wanawake. Ndio maana inasemekana kwamba hata kanisani kwake waumini wengi ni wanawake, kwamba inaonekana kwamba waumini wanavutiwa na ule uzuri wake wanawake. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba swala la humanizer kwamba Brother Jero anatembea na wake za watu pamoja na mabinti wale wanaoenda kanisani. Kuna binti mmoja inasemekana kwamba ikifika jioni saa 11 huwa anaenda kwa Brother Jero. Sasa haijulikani kwamba Brother Jero anafanya issue gani na huyo binti. Pia hata waumini wake hawajui Brother Jero anaishi wapi, nyumbani kwake ni wapi, lakini yeye huwa anawajibu kwamba huwa analala pembezoni mwa bahari. Ni kitu ambacho ukiangalia mpenzi msikilizaji, mtumishi wa Mungu lazima waumini wajue kwamba anakaa sehemu gani. Kwa ndo maana Wole Soyinka amejaribu kumuongelea huyu Brother Jero pamoja kugusa maisha ya watumishi wa Mungu wengi wao wanatumia dini kuwalaghai waumini na kwa ajili ya manufaa yao. Sasa Brother Jero ana mtumishi wake msaidizi ambaye ni Chume, lakini ameweza kumcontrol kiakili na Chume anakuja kuonekana yeye ni mjinga, mambo mengi haelewi, japokuwa anafanya kazi nyingine kama mjumbe wa serikali ya mtaa. Lakini Brother Jero Amesimama kuwakilisha wale watumishi wa Mungu, wale wanaotumia dini kwa ajili ya maslahi yao. Sasa ndo maana nimeamua nikuletee mpenzi msikilizaji, mwanafunzi unayesoma Literature in English, uweze kuelewa hii play, hasasa mhusika mkuu Brother Jero ni nani. Brother Jero yeye alifundishwa utume na Old Prophet ambaye ni master wake, lakini baadaye alikuja kumsaliti na kumdharau kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu wa ukweli, na yeye kujiita kwamba yeye utume amezaliwa nao kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na akamfukuza katika ile eneo. Na pia Old Prophet alimpa laana, lakini zile laana alizikana na kusema kwamba zile laana haziwezi kanifikisha kokote. Lakini baadaye sasa ile laana ya Old Prophet ilikuja kumtafuna na kuingia kwenye migogoro pamoja na Amope pale anashindwa kulipa ile pesa na kuamua kutoroka kupitia dirishani na kuelekea kanisani kwake. Pia kupitia madhaifu yake na ile laana ya Old Prophet anakuja kuingia mgogoro na pamoja na Chume mwenyewe na kuja kutambua kwamba kumbe Brother Jero ana shida, kumbe Brother Jero huenda atakuwa anatembea na mke wangu, kumbe Brother Jero alikuwa ananikataza nisimpige mke wangu, kumbe kwa sababu anadaiwa pesa na mke wangu Amope, ambayo ya pesa ya velvet cap ya ile kofia aliyokuwa anaivaa ikimtofautisha na waumini wengine au watu wa kawaida. Huo ndio mgogoro ambao Brother Jero aliweza kuingia na Amope pamoja na Chume, na Chume akawa ameachana naye baadaye. Lakini Brother Jero anaendelea kuwatabiria viongozi wa mawaziri na watu wengine matajiri uongo kwamba watakuwa hatua fulani, wataendelea vizuri kwa baadaye. Sasa huo ndo mwisho wa lesson ya leo kuhusiana na Brother Jero kama mtume wa mchongo muongo anayelaghai watu wengine bila hata msaada wowote. Kwa hiyo jiulize kwamba Brother Jero anapitia dirishani. Mtumishi wa Mungu kweli tunawezaje kupitia dirishani kisa unadaiwa pesa na Amope? Pia Brother Jero anaenda kanisani kwake, anamuona binti ambaye anatoka kuogelea baharini, lakini bado anamwangalia kwa kuvizia kuone kiasi gani Brother Jero anapitia majaribu yale, na majaribu yale ni kwa sababu ya ujinga wake. Pia Brother Jero anamwangalia mama anayemfukuza mpiga ngoma, anawapigia kelele katika eneo la kanisani, anadondosha kanga yake, lakini anamwangalia zile nyonga zake zinaonekana. Yeye Brother Jero anaangalia kwa kuvizia, uone kiasi gani huyu mtumishi wa Mungu wa mchongo ambaye anapenda masuala mengine ambayo hastahili, yani mwiko kulingana na neno la Mungu jinsi linavyosema. Anashindwa kulipa madeni ya Amope, anaingia mgogoro na Chume. Pia anashindwa kusaidia waumini wake jinsi inavyotakiwa. Huo ndo mwisho wa uchambuzi wa hii play ya The Trials of Brother Jero inayotumika katika somo la Literature in English. Kwa yule ambaye hujanielewa au unataka kuelewa kipi kilichoendelea baadaye kuhusiana ya huyu mhusika Brother Jero na watu wengine ambao kina Chume, aliachana Chume, na pia hadi mwisho wa kitabu hatujaona kwamba Amope akilipwa ile pesa na Brother Jero, na Amope alibaki pale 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 nyumbani kwa Brother Jero, hakuweza kurudi nyumbani. Na Chume akiwa na hasira zake ameachana na Brother Jero akiwa na panga lake akimtishia kumpiga. Na pia Brother Jero alikuwa anawalaghai waumini kwamba wanapofumba macho yeye Brother Jero huwatoweka, na watu wanasema kwamba huenda atakuwa amechukuliwa na Mwenyezi Mungu, na yeye anawaaminisha hivyo hivyo, na kwa uone kwamba hata wa worshipers waumini kwamba ni ignorance, ni wajinga, ni kama watumwa tu, hawaelewi nyuma ya pazia kuna nini juu ya Brother Jero. Huo ndo mwisho. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mchambuzi wako Teacher Kaligo Dotto Njige kutoka Shinyanga, Tanzania, mchambuzi wa muda hadi sasa. Asante sana.